Jioni hii ya leo tunamshukuru Mungu tena kwa mara nyingine. Tuna somo la pekee sana katika kaya na familia zetu. Ni somo ambalo wewe baba, wewe mama hupaswi kulikosa katika kulisikia. Hata kama una shughuli fulani ambayo inakufanya unakuwa bize, tafadhali weka sikio lako karibu na spika ili uweze kulisikia somo la jioni hii ya leo. Jioni hii ya leo tuna somo linasema mambo madogo madogo lakini ni hatari sana katika mahusiano ndani ya familia. Nitarudia tena kwa wewe ambaye unayeandika, mambo madogo madogo lakini ni hatari sana katika mahusiano ndani ya familia. Mara nyingi katika maisha ya familia zetu, mambo yanayotuvuruga sio ambayo yanaonekana kuwa ni makubwa. Nyinyi ni mashahidi. Baadhi yenu mmeingia kwenye vikao vya usuluhishi katika masuala ya ndoa. Ukisikia sababu zinazotajwa hapo ya kwamba mimi nimefika mwisho, hii ndoa hapana tena, ni mambo madogo madogo sana. Ni madogo madogo sana, madogo madogo. Unajiuliza, hata hili na yenyewe umeshindwa kuvumilia kweli? Ndoa haivunjiki kwa mambo makubwa. Ndoa inavunjwa kwa mambo madogo madogo. Wewe baba ulioko hapa, wewe mama ulioko hapa, na wewe unayenisikiliza huko uliko, ndoa inavunjwa kwa mambo madogo madogo. Somo hili litusaidie wote ili kuepuka kuvunja ndoa zetu. Tunaweza tukawa mahodari katika majukumu yetu, ni kweli. Kazini tunaonekana ni watu bora sana. Maofisini tunaonekana watu ni wazuri sana. Katika biashara ndio usiseme. Na sehemu zinginezo nje ya familia tukafanikiwa kwa uzuri zaidi. Lakini changamoto, tunaporejea nyumbani hali inakuwa ni tofauti kabisa. Mambo yanakuwa sio shwari. Nyumbani watoto wanalia. Nyumbani mama analia. Nyumbani baba analia. Ukiangalia kwa vizuri, shida ilianza kwa kudharau mambo madogo madogo ambayo ni ya muhimu sana kwa wanafamilia kuweza kuyashughulikia. Miongoni mwa mambo madogo lakini ni hatari sana ambayo yanapaswa kushughulikiwa mapema kwa wanafamilia ni swala la kukata kwa mawasiliano. Swala la kukata kwa mawasiliano. Unaweza ukaona ni jambo la kawaida kabisa, lakini kuna baadhi ya familia hata siku ya leo hazizungumzi. Mama anaikuta tu ile kodi ya meza iko pale mezani, baba ameondoka. Ukiuliza akujibu. Na sasa tuna hizi smartphone, wakati wote unamuona yuko online. Wakati wote yuko online tu, kama ni mama yuko online, baba yuko online, lakini hata ukituma message wala mama sababu mawasiliano yamefanyaje? Yamekatika. Hello. Mawasiliano yamekatika. Unaamua kukataa kuongea kwa sababu zozote zile ambazo unazijua mwenyewe. Hutaki kusikiliza, hata ukielekezwa hutaki. Unakuwa umefura. Kuna watu wana hasira jamani. Kuna watu wana hasira. Kuna wakina baba wanajua kuchukia.
Hata namna ya kumbembeleza inakuwa ni ngumu. Kuna wakina mama wanajua kuchukia, na hasira hizo zinapelekea mmoja wao anaadhibiwa hata nyakati za usiku. Si mnanielewa nikisema nyakati za usiku? Haleluya wanakambi, Bwana asifiwe. Kwa sababu tu walidharau kushughulikia mambo madogo madogo, wakashindwa kuwasiliana. Baba amechukia, mama amechukia, hakuna mawasiliano. Ukivunja mawasiliano unatafuta shida kubwa sana katika kuwasiliana. Hata ukikata mawasiliano na mbingu, hesabu imekwisha. Lazima umtumaini Bwana na kuisikia sauti yake katika kila jambo, ndipo utakuwa salama. Wanandoa ambao mnaonisikiliza, wakina baba mlioko hapa, wakina mama mlioko hapa, jifunze kumsikiliza mwenzi wako. Kwa nini umekasirika? Kwa nini anakasirika? Ni jambo la msingi sana. Usiseme ujali hisia zake. Jifunze kujali hisia za kila mmoja. Ni muhimu kusaidiana ili mawasiliano yasikwame ndani ya familia zetu. Katika kitabu kile cha Waefeso 4 fungu la 26, neno la Bwana linasema, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka. Hasira inaruhusiwa lakini msitende dhambi. Wanandoa mnaruhusiwa kukasirika lakini msitende dhambi, jua lisichwe ile hali hamjamaliza tofauti zenu. Hatari ya kudharau mambo madogo madogo, lakini ni muhimu sana. Kama usipokuwa makini, haya mambo yanapelekea ndoa kuvunjika. Jambo la pili ni siri. Jambo la pili ni siri. Kuna baadhi ya wanandoa wanafanya mambo ya siri. Mama yuko kwenye vikoba, baba hajui. Baba amefungua miradi kule, amenunua gari, amenunua viwanja, lakini mama hajui. Mambo ya siri. Ikibainika miongoni mwa hawa wawili, mmoja anafanya siri, basi ndoa iko hatarini kuvunjika. Jihadhari na mambo ya siri. Mahala fulani baba alikwenda kununua kiwanja na alimficha mke wake, alimchukua rafiki yake tu, alikuwa ni rafiki wa kiume ambaye walisoma naye. Walifika kule wakasaini zile dokumenti. Walipomaliza, nyakati wanarudi, kwa bahati mbaya sana yule baba alipata ajali. Gari ile ambayo ilikuwa inaendeshwa na mwenzie ilipinduka zaidi ya mara mbili, na bahati mbaya yule baba alifariki, lakini rafiki yake alipona. Unadhani kile kiwanja kilikuwa ni cha nani? Wana mkutano, naongea na watu au na binadamu. Unadhani kile kiwanja kilikuwa ni cha nani? Kuna vitu vingi vinafanyika katika familia kwa mfumo wa siri. Wanandoa hampaswi kufichana mambo ya muhimu katika mustakabali, katika afya ya familia. Kuna wakina mama hawajui hata namba ya siri ya kadi ya benki ya waume zao. Kuna wakina baba hawajui mama amekopa shilingi ngapi kwenye vikoba. Mwisho wa siku marejesho yanaposhindikana, hata ile mali iliyoko nyumbani pale, wale watu wanakuja kwa ajili ya kupiga mnada, ndipo baba anajua ya kwamba kumbe mama aliweka rehani hii mali. Wanandoa hampaswi kufichana. Jambo la tatu, kuna wanandoa ni wabishi. Kuna wakina baba ni wabishi kwa asili.
Kuna wakina mama ni wabishi kwa asili. Ubishi bila kutoa nafasi ya kujadili au kusikiliza mawazo ya mwenzi wako au hata watoto wako. Kila kitu wewe unaonekana uko sawa. Yaani ukisema wewe la kwako liko sawa, hawa wengine wote wanakosea. Kuna nyakati mama anaweza akawa anajua jambo, pengine ni jambo ambalo linaweza likakuokoa hata wewe baba, akashindwa kukuambia kwa sababu ya ubishi. Mambo madogo ni ya muhimu sana, usipoyaangalia katika familia inapelekea ndoa kuvunjika. Muda wangu sio rafiki. Leo tumeangalia mambo matatu. Kesho tutaendelea pale tulipokomea. Mungu atusaidie ili tuyajue haya mambo madogo madogo, lakini ni hatari sana katika mahusiano ndani ya familia zetu. Mbarikiwe sana.